Mwaka 2017 ambapo hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi rasmi vilirudishwa Wizara ya Elimu, na jambo la kwanza ambalo tulilifikiria baada ya kuvipitia ilikuwa ni uboreshaji wa miundombinu na uboreshaji wa taaluma. Kwa kweli vilikuwa na hali ngumu, naweza nikasema ni ngumu kidogo, licha ya kwamba ilikuwa kama hapa Mamtukuna wana kidogo, kwa wakati ule kilikuwa ni kati ya vile vyuo vyenye wanafunzi wengi, walikuwa kwenye 200 na kitu, lakini kwa kweli mazingira hayakuwa rafiki sana. Kwa hiyo kupitia mradi wa ESPJ ambao ni wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ilibidi tuweke mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwanza miundombinu inaendana na lile lengo la kuvirejesha vyuo hivi Wizara ya Elimu, na ndipo tukaanza na shughuli kubwa ya ukarabati wa hivi vyuo. Na kwa kweli vyuo vyote viko kwenye hatua mbalimbali za ukarabati. Kuna vilivyokamilika vya awamu ya kwanza, vya awamu ya pili viko kwenye hatua ambazo zimesogea kidogo. Kwa kweli ukitazama unafika hapa, ukitazama unaona kwamba umefika chuoni mahali pa kupatia taaluma. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Na kwa hapa Mamtukuna wamepata zaidi ya milioni 600 ambazo zimewawezesha. Nikitazama majengo mengi, nikiyatazama ni yale tuliyoyakuta, lakini yamefanyiwa ukarabati mkubwa. Maanake yalikuwa ni ya mijengo ya kizamani, majengo yalikuwa mafupi sana, majengo yalikuwa uwezekaji wake ulikuwa kwa kweli ukifika unaweza ukakata tamaa. Lakini sasa hivi mtu akija akaambiwa huu ni ukarabati na sio ujenzi, itakuwa ni ngumu. Lakini vile vile katika kuboresha taaluma kulikuwa na umuhimu wa kujenga karakana upya. Mpaka sasa hivi idadi ya wanafunzi wanaokuja kusomea hapa imeongezeka kutokana na hali halisi ya mandhari ya chuo chenyewe, lakini na taaluma. Kwa hiyo tumeona vile vile ili kuhakikisha tunatoa fursa sawa. Hapo mwanzo palikuwa na bweni moja tu la watoto wa kike, lakini kwa kuwa Wizara ya Elimu inaelewa maendeleo yataletwa na wote, wasichana na wavulana, wanawake na wanaume. Kwa hiyo kuna bweni jipya kule ambalo ni la watoto wa kike ambalo limeanzishwa, na hilo limewezesha udahili, litaongeza udahili wa watoto wa kike. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kweli tunatekeleza agizo la kuhakikisha jamii ya Watanzania inashiriki katika kuhakikisha nchi yetu inasimamia uchumi wa viwanda. Uchumi wetu ni wa viwanda, na uchumi wa viwanda haupatikani kwa lele mama, unapatikana kwa kupita huko kwenye karakana, watoto wakawa na ubunifu, wakaweza kutoka na kuanzisha viwanda vyao. Tanzania ya viwanda inawezekana, na kwa kupitia FDC tunatekeleza.
Milioni 668 kutoka kwa serikali hii ya awamu ya tano ambayo sasa imetuwezesha kufanya marekebisho yote haya. Na katika hii pesa tuliyopewa hiyo shilingi 668 milioni 198,141 ilituwezesha kujenga majengo mapya manne, lakini pia majengo mengine yote yaliyobakia tuliweza kukarabati. Na moja ya haya majengo mapya tuliyotengeneza ni pamoja na bweni jipya la wasichana ambalo sasa lina uwezo wa kubeba wanachuo 80. Lakini pia madarasa mawili ambayo sasa kila moja lina uwezo wa kuchukua wanachuo 40 40. Lakini pia tukatengeneza karakana mpya mbili. Karakana moja inakuwa inatumika na fani mbili. Tulipata bahati pia ya kupata fungu kwa ajili ya uendeshaji shilingi milioni 128,075,560. Kwa hiyo hali ya uendeshaji nayo ikaendelea kuimarika baada ya kupokea hiki kiwango. Lakini pia mheshimiwa, kama unavyofahamu, kuna huu mradi wa udereva ambao tulipata kutoka TEA kupitia ule mfuko wao wa SDF. Na sisi pia ni miongoni mwa vyuo ambavyo vimenufaika na ile miradi yao. Na kwa hatua ya kwanza tuliingiziwa shilingi milioni 24 ambazo hizi kwa maelekezo yao wanaingiza awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa awamu hii ya kwanza ya milioni 24 ilikuwa ni kwa ajili ya kuandaa mazingira, kukarabati jengo litakalotumika kwa ajili ya hiyo kozi ya udereva, lakini shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukarabati wa gari.
Chuo chetu kilikuwa katika mazingira mabovu kipindi cha nyuma.
Lakini kutokana na serikali ya awamu ya tano imetoa fungu la ukarabati, chuo chetu kimeweza kufanyia ukarabati na kuongezewa baadhi ya majengo yanayotuwezesha katika kujifunza pamoja na malazi tunakolala. Sisi kama sisi wanachuo tumenufaika na ukarabati kwa sababu kwanza wametuongezea karakana za kujifunzia practical. Cha pili wametuongezea mabweni ya kulala wanachuo ambayo imeletea hadi wanachuo kuongezeka kuwa idadi ya juu sana, na vifaa vya practical tumeletewa. Napenda kuwashauri sana vijana wenzangu ambao wako mtaani waweze kuchangamkia fursa hii ya kuja kupata ujuzi katika vyuo hivi vya FDC vyote Tanzania, sababu tunapata ujuzi ambao utatuwezesha mtaani kujiajiri pamoja na kuajiriwa. Na pia nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuanzisha vyuo hivi, pamoja na nishukuru serikali ya awamu ya tano kutoa fungu katika ukarabati wa vyuo kama hivi.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.